Waziri mkuu, makamu wa rais, rais, wanajiingiza kwenye historia ngumu sana, mbaya sana, mbaya sana. Nimeshaonya vitu hivi tangu huko nyuma kwamba kwa kweli kupambana na kanisa, kupambana na watu wenye haki, unajiingiza kwenye historia mbaya.
Kakosea nini? Kaokoa vibaka, mtetezi wa wanyonge, mzalendo wa kweli, amepinga bandari, tatizo sio usajili. Barikiwa wewe, toto wako tunalia, kanisa lako tunalia, barikiwa wewe, mwachieni huru, bado tunamtaka. Kakosea nini? Baba mbarikiwa, kaokoa makahaba aliyokuwa anajichua, kaokoa majambazi, amesaidia kazi kwa jeshi la polisi. Barikiwa wewe, watoto wako tunalia. Yeah. Amekosa nini kwenye maneno yake? Maneno yake yamejaa upendo, ila kwa nyie waovu yamegeuka nyundo. Kama kupinga bandari, hakupinga peke yake. Kama usajili wa kanisa, hayuko peke yake. Tunalojua kuna jambo lingine, alifanya jitihada kutafuta usajili. Hapo kosa ni la nani? Mbona kosa ni la kwenu? Mwachieni huru, mwachieni huru, mwachieni huru. Kakosea nini? Kaokoa vibaka, mtetezi wa wanyonge, mzalendo wa kweli, amepinga bandari, tatizo sio usajili. Barikiwa wewe, toto wako tunalia, kanisa lako tunalia, barikiwa wewe, mwachieni huru, bado tunamtaka. Kakosea nini? Baba mbarikiwa, kaokoa makahaba aliyokuwa anajichua, kaokoa majambazi, amesaidia kazi kwa jeshi la polisi. Barikiwa wewe, watoto wako tunalia. Ndiyo Baba, wewe ni shujaa, tunakufananisha na Paulo wa Korintho wa pili sura 11 na ule mstari wa 26. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo, maaskofu na mitume na manabii ambao wamebaki wakisema wanaenda mbinguni, wakisema mwaka wa kubarikiwa, mwaka wa kupokea gari lako, wa kupokea mchumba. Ndio Baba, wewe ni shujaa. Naamini mataifa yote yatajua ya kwamba Mungu yupo. Na kakosea nini?
Sio usajili. Barikiwa wewe, toto wako tunalia, kanisa lako tunalia. Barikiwa wewe, mwachieni huru, bado tunamtaka. Kakosea nini? Baba barikiwa, kaokoa makahaba aliyokuwa anajichua, kaokoa majambazi, amesaidia kazi kwa jeshi la polisi. Barikiwa wewe,